Watu wako na challenges nyingi wanapitia space, kama ni hao matajiri wakijenga nyumba zao, akijenga nyumba yake kubwa hataki kuona hawkers hapo. Sasa tukaondoka space hakuna pahali pa kuuzia.
Lakini leo unipatie loan, kanja kuja bebe vitu zote ipote, nitatoa wapi hiyo pesa yako?
Hata kuna vijana wako wengi wanakuja wanatuuliza kazi, lakini hatuna uwezo.
The pain of small businesses in Kenya. They lack decent workspace, funds for expansion, and basic legal recognition by the government. There are 9.3 million Kenyans engaging in small businesses today, technically known as micro and small enterprises. For a long time, their contribution to the economy has been overlooked.
In terms of the spread of the sector, it's broadly based in terms of people employed in the sector. We are looking at agriculture. When we look at us being an agricultural country, we have people involved in what we traditionally call the Jua Kali sector. We're looking at people involved in services. And finally, people involved in trade. Therefore, as the government talks about creating of new jobs, there is no way the government will be able to do that without giving the necessary focus to this sector.
MSEs face numerous challenges that hinder them from growing their businesses.
Yale ambayo tunakumbana nayo sana ni finance, fedha ambazo hatuna pesa nyingi ya kutengeneza hizo mizani.
Shida ni mingi sana, shida hata siwezi isha. Tunaona kama saa hii, si hata nyinyi bado tu mnaungua ni jua, shida, jua, harassment za kanjos, eh? Space pa kukosa nini, capitals siwezi pata yani pesa ya kuweka nini, ya kuweka viatu zenye watu huwa wanataka. Si unaona? Sina pesa hizo. Pesa sina, hiyo capital sina ya kuweka viatu zenye watu wanataka. Unajua siku hizi kuna digital, kunaenda na fashion. Sasa fashion hii ikikuja, unajikuta fashion ndio imekuja, lakini sina capital. Sasa hizo ndizo challenges.
For the physically challenged, it is double tragedy.
Lazima nijue hizo vitu, nani ataenda kuninunulia, nani atakuja kunibebea, nani ataenda kuweka. Kwa ajili kama sana sana wengi wetu wako na baskeli. Baskeli hiyo lazima utakuwa na mtu anakusukuma, mtu anakupandisha gari, mtu anakushukisha. Lazima you must think of second party. Huwezi kuwa ni mimi nimeamka leo naenda kufanya hawking. Lazima kuwa nitaenda na nani? Nitafanya kazi na nani? Hiyo ni first swali lazima ujiulize. As a hawker mlemavu. Second to that, naweza sema kama niseme masoko kama saa hii Asai Muthurwa imekatwa mpaka hata mimi mlemavu, kwa ajili mimi hii mguu siwezi kunja, itanibidi nikae hapa hivi, siwezi kaa, I'm not comfortable kwa ajili vibanda imejengwa hivi. Sasa before wafanye hivyo, wafikirie iko walemavu, hawkers ama wachuuzi.
After 10 years of advocacy and multi-stakeholder consultations, the former President Mwai Kibaki finally signed into law the MSE Act 2012. The MSE Act 2012 creates an authority to provide an enabling business environment and facilitate formalization and upgrading of small businesses. The Act also creates the Office of the Registrar of Micro and Small Enterprise Associations that will give identity, direction, and create formal structures to address the informality of the MSE sector. Finally, the Act establishes the Micro and Small Enterprise Tribunal to arbitrate and settle disputes conveniently and at a reasonable cost.
The Micro and Small Enterprise Authority should be operationalized, iweze kutiwa nguvu, iweze kupatiwa fedha ambazo zitaweza kuwezesha hiyo authority kuweza kufanya kazi yake, because the mandate of the Micro and Small Enterprise Authority itakapoanza kuanza kazi yake itahakikisha kwamba zile shida zote ambazo tumekuwa tukiongea kwa miaka zaidi ya miaka 30 hapa nchini Kenya kuhusiana na mambo ya wachuuzi, kuhusiana na mambo ya watu ya soko, zitamalizika mara moja, kwa sababu the Micro and Small Enterprise Authority iko na ile mandate ya kuweza kutekeleza kwamba shida ambazo zinazotukandamiza zimeweza kusuluhishwa mara moja. Na pia tunafurahia kwa sababu the Micro and Small Enterprise Authority iko na wawakilishi wa the manufacturers, wako na wawakilishi wa the service providers, wako na wawakilishi wa the traders na the agribusinesses, the women traders, the physically challenged, the microfinances, wote wako pale mpaka private sector. Kwa hivyo hii is the only vehicle That the government should immediately, as a matter of emergency, as soon as yesterday, waanze kuoperationalize the Micro and Small Enterprise Authority.
The MSE registrar will oversee the registration of all MSEs, MSE associations, and MSE umbrella associations. And the intention here is to bring order in terms of the way this sector is organized, and also eventually to ensure that the sector has one voice. The MSE Tribunal seeks to resolve any issues that arise, either that come through registration, either an MSE or an MSE association that goes to register and they're not allowed to register. They can appeal through the MSE, to the MSE Tribunal. The MSE Tribunal will also be handling issues of conflict. So it seeks to establish a mechanism with which MSEs who are disagreed on an issue can approach the tribunal and be able to be arbitrated.
First and foremost is giving what I'm calling the legal and institutional framework. It's only the Bureau of Statistics that has been acknowledging that these people have been creating wealth, have been creating jobs. Why don't we help them to do their job even better, giving them shelter, and then go on to give them, if possible, skills, empower them, give them access to credit, give them access to market.
Kwa wakati huu serikali haijatusaidia sababu zile biashara tunafanya ni biashara ya binafsi. Serikali haijatusaidia, lakini tungeomba ya kwamba ingekuwa ni vizuri serikali iingilie kati alafu ipate kutusaidia, sababu ni biashara iko na vijana wako wengi wanataka kazi, lakini ikipanuka at least hii hata hii serikali ilisema ni ya vijana, vijana wengi wataajiriwa kazi.
Serikali inastahili ichukue hatua ya mara moja, ipige marufuku sheria zozote zile ambazo zinakandamiza wachuuzi katikati ya miji, kwa sababu hii sheria ambazo zilipitishwa miaka ya ile ya wakoloni, hizo ndio zinafanya kwamba the 1 million jobs hamwezi pata. Harassment and eviction of street vendors and hawkers in Kenya should stop immediately, ili kuhakikisha kwamba hizo kazi ambazo tunaongea mambo ya 1 million jobs ziweze kupatikana.
Tunasema hii MSE Act ikuwa implemented haraka sana, hata kama itakuwa tunakupatia, useme tunakupatia 2 months, December tusikie imekuwa implemented, itakuwa raha yetu na tutafurahia sana, minister.